Mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, ambaye alikuwa miongoni mwa wabunge wa ODM waliozuru ikulu ya rais hivi majuzi, ametangaza kwamba atachukua hatua kabambe za kuleta mabadiliko katika chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mbunge huyo ambaye ameapa kuongoza mageuzi akiwa katika ODM vilevile ameonyeshea kidole baadhi ya viongozi wa chamani kwa kile anadai ni kumpotosha na kumgharimu kiongozi wa Azimio Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa urais mwaka jana. Uko Kusa anasimulia kwa kina.
Akizungumza katika eneo bunge lake la Gem, ambapo alitangaza baadhi ya vipochopocho walivyopata wakati wa ziara ya Ikulu, mbunge huyo aliwaambia wakazi kuwa atawaongoza waasi wengine katika kuleta mageuzi ndani ya chama cha Chungwa kwa kugombea kiti cha juu chamani.
And I have said many times that I'm going to be the next Secretary General of ODM. Because it appeared to me that the leadership that surrounded Raila Amolo Odinga, they are not brave, they are not tough, they are not strategic in helping the people of Luo get the presidency.
Katika kile kinachoonekana kama njama ya kimya kimya ya kuchukua udhibiti wa chama hicho cha miongo kadhaa, Elisha na wasaidizi wake wanaamini kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kusaidia kusafisha chama na kumtia Odinga Ikulu.
To ensure that after 5 years, even me as Elisha, who knows, I could also vie.
Elisha na wabunge wanane wanaoegemea upande wa ODM wamekosolewa na kutajwa kuwa wasaliti na kiongozi wa chama hicho kwa kukutana na Rais William Ruto katika Ikulu bila idhini ya chama.
Sawa, wazee mnawajua? Eh? Nilijua mambo yao ilikuwa ni tumbo tu. Si mwana wamesonga pande ile ingine.
Lakini mbunge huyo anashikilia kuwa hatabanduka chamani wala kubadilisha uamuzi wake wa kufanya kazi na serikali ya Rais Ruto kwa minajili ya kuendeleza eneo bunge lake.
Me and the people of Gem, we are going to support President William Samoei Ruto.
Huko Kusa, NTV.